Ya Shawana imefanikiwa kutinga hatua ya fainali katika kufunga mazoezi ya pamoja ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo timu hiyo ya Shawana iliibuka na ushindi dhidi ya timu ya Chacharita. Mazoezi hayo ya pamoja yamefanyika ndani ya viwanja vya Zimamoto huko makao makuu yake, na waandaaji wa mazoezi hayo ni kikundi cha mazoezi kinachojulikana kwa jina la Island Exercise Club yenye lengo la kufunga kwa ajili ya Ramadhani. Ndugu Marini Saidi Marini ni katibu wa michezo Zanzibar ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo. Amewapongeza wanakikundi hao kwa kuamua kushirikiana pamoja kufunga shughuli hizo ili kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku wakitambua umuhimu wa mazoezi.
Tumetoka kushuhudia mashindano madogo yaliyoandaliwa na kikundi cha Island Exercise ambayo waliyagawa katika makundi mawili. Mashindano yalikuwa mazuri na kwa kweli mazoezi ni muhimu sana kwa sababu unaweza kuona jinsi gani miili ya wana mazoezi hawa yalivyokuwa yako fiti kabisa. Unaona kwamba hapa maradhi yale ambayo yanaitwa maradhi yasoambukizika basi hayapati nafasi katika ile. Kwa hiyo nitoe wito tu watu kufanya mazoezi kwa sababu ni muhimu sana, na mbali na afya, lakini hata yule urafiki baina ya michezo na bashasha waliokuwa nayo na hali ya furaha waliokuwa nayo inasaidiwa sana na mazoezi kama haya. Kwa hiyo nitoe wito tu basi watu kufanya mazoezi haya, ikiwa kujiunga na kikundi au yake mwenyewe binafsi, lakini mazoezi ni muhimu sana kwa afya zetu.
Kwa upande wao, katibu wa Island Exercise Club Juma Makame Ali ameelezea lengo la kufanya zoezi pamoja na kuwataka wengine washirikiane na wanakikundi hao ili kujenga afya zao.
Lengo la kufanya mazoezi kiukweli ni kutafuta afya nzuri, kuondosha maradhi na kupunguza mzigo mzito wa serikali kutumia pesa nyingi kwa madawa. Kwa hiyo tunawashawishi na wenzetu mliokuwa mitaani, mje tufanye mazoezi, mje tujumuike kwa pamoja. Kiukweli hapa hapana malipo, we njoo tujumuike, isipokuwa tu labda kuna mambo madogo madogo, kwa kuwa vikundi tuko kama NGO, kwa hiyo lazima mahitaji yatakuwepo, lakini mambo madogo madogo na mengi tunayafanya wenyewe. Sisi tunakuomba we njoo tushirikiane kimazoezi, upate faida ndani yake. Hichi ambacho kimefanywa na Wana Island ni kitu kizuri, nategemea na wenzetu tutapata idea hii watakuwa wanafanya, au tutashawishi viongozi wetu, na nafikiri kama walikuwepo wameona, imani yangu tutafanya kitu kimoja, kwa sababu mabaraza ya michezo yanataka, baraza la mazoezi linatakiwa lifanye kitu kama mashindano kiwe nacho kinapatikana pia kijumuishwe. Kwa hiyo imani yangu kilichofanyika hapa kitafanywa na wengi wengi wengi, hakuna labda tumeiga, wigo ndio maendeleo.
Matokeo ya mazoezi hayo yalishirikisha timu mbili kati ya Shawana na Chacharita.
Grupu la Chacharito kwenye physical wao walikuwa wazuri, na kwa sababu hii moja, kwanza imeonekana huku kuna vijana wengi, naona. Kwa hivyo kwenye physical club timu Chacharito walipata alama 52, wakati timu Shawana wao walipata 45. Tukaja vitendo vya kufuata makocha, hapo palikuwa 50-50, watu wote walikuwa wanafanya, lakini kuna kitendo alichukua anakifanya Chacharito. Tunatakiwa na sisi walimu ambao tunokaa mbele tunafundisha sisi walimu tuwatizame wafuasi wetu, je, wanakwenda vile tunavyotaka? Shawana kiatu kilikuvuka, lakini kama mwalimu ulikuwa una nafasi ya kuvaa kiatu kwa sababu umeanzisha zoezi linaendelea. Chacharito alikuwa anatoka. Tunakuja sasa matokeo ya mchezo wote ya jumla. First group ile, first round, timu Chacharito walipata asilimia 45, alama 45, na Shawana walipata 55. Second round timu Chacharito walipata 52 na Shawana walipata 48. Lakini ya mwisho sasa timu Chacharito walipata alama 49 na ndugu zetu huku Bishawana walipata 50. Kwa matokeo hayo, timu Chacharito kwa jumla yake walipata alama 150 na timu Shawana walipata alama 151. Kwa mamlaka niliyopewa na majaji hapa, napenda kuwatangaza kwamba timu Shawana ndiyo mabingwa wa mashindano yetu haya. Nawatakia Ramadhani njema, tufunge kwa salama, tuendelee kufanya mazoezi.
Mara baada ya kupokea ushindi huo, mfanya mazoezi kutoka timu iliyoibuka mabingwa ambayo ni Shawana alikuwa na haya ya kusema.
Na kwa leo nilikuwa katika timu ya Shawana na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda na ushindi tumepokea vizuri kwa sababu tulijitahidi. Sisi wana Island kawaida yetu kufanya mazoezi, na haya mazoezi kwa kawaida inajulikana kitaifa kwa mazoezi ni afya. Kwa hiyo tumeandaa haya kwa ajili ya kutengeneza afya zetu, lakini vile vile tumeandaa mashindano haya leo ili kuonyesha jamii kwamba haya mambo yanawezekana, na serikali kwa ujumla kama wanaweza kuchukua hili jambo wakaanzisha haya mashindano ya mazoezi ya viungo vya mazoezi ya viungo itakuwa vizuri zaidi. Wito wangu kwa vijana na wazee waje wajiunge katika mazoezi na tufanye mazoezi kwa pamoja. Kundi lipo Island Exercise. Kwa sasa tunafanya mazoezi katika viwanja vya Zimamoto Kilimani, lakini ruhusa kwa wananchi wote wa Zanzibar, Tanzania kwa jumla waje kujiunga kwa sababu mazoezi ni afya. Asante.
Naye mwakilishi kutoka timu ya Chicharita hakuwa nyuma kuelezea ya moyoni kwa niaba ya wenzake.
Mimi ni mmoja kati ya waasisi wa kundi la Island Exercise Group, ambapo leo hii tulikuwa tuna mashindano maalum ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo la mashindano haya sio kumtafuta mshindi, bali ni kushajihisha baadhi ya magroup kuja kushirikiana na sisi kama tulivyofanya hivi. Pamoja na hayo yaliyotokezea, nategemea kwamba timu Chicharito imefanya mambo ambayo hayamithilitiki, lakini kamati ya maamuzi imeamua inavyotaka. Mimi siwezi kuwaingilia na maamuzi yao kwa sababu tume ya uchaguzi imeshaamua kama alivyoamua. Sisi wana timu Chicharito tumeyapokea kama yalivyoamuliwa na tuko tayari wakati wowote kurejea tena kwenye mashindano haya, hata kesho, lakini tutasubiri tena mwakani.
Hii ni VOP TV, tunawatakia matayarisho mema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.